Mimi naitwa Hussein Ngingira Lugulu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bwawani, kata Mwananyamala. Tumekuwepo hapa kwenye semina hii ya ndugu zetu walemavu, lakini pia vile vile uwepo wa kwetu sisi hapa umekuwa ni chachu sana.
Watu wenye ulemavu.
Kuna mengi tulikuwa hatuyajui, lakini leo hii tumeyajua, na mwisho wa siku tumeondoka na kitu ili kwenda kutoa elimu na watu wengine kwenye mitaa yetu. Na jambo kubwa ambalo tumepata ni kwamba tuwaase wananchi wasiwe wabaguzi kwa walemavu. Walemavu ni sawa sawa na watu wenye ulemavu.
Watu wenye ulemavu.
Watu wenye ulemavu ni sawa sawa na wananchi wengine na wana haki zote. Mimi kama mwenyekiti wa mtaa, kwa elimu niloipata hapa leo, naahidi hata pale nitakapokuwa na vikao vyangu vya serikali za mitaa, basi kwamba nitawaalika ili kuweza kuwa karibu na wao pia vile vile. Walemavu tunawapenda, walemavu nawapenda, tupo tayari kushirikiana nao kwa lolote lile. Asante sana.
Labda ni nini wito wako kwa jamii ambao wanakutizama sasa hivi? Wewe umeweza kuona umuhimu wa watu wenye ulemavu, lakini kuna watu wengine hawaoni umuhimu wao, wanaona kama ni shida tu. Nini wito wako kwa wananchi wengine ambao wanakutizama wewe, kwa watu wenye ulemavu?
Kwanza hakuna mtu anayependa kuzaliwa akiwa ni mlemavu, kwani haya yote haya ni mapenzi ya Mungu. Wito wangu wananchi, tuwapende walemavu, watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu na wao ni binadamu. Ulivyo wewe leo unajiona mzima, lakini kesho hujui, ila Mungu mwenyewe anajua. Unaweza ukawa leo mzima, kesho ukaamka ukawa na ulemavu. Tuwapende walemavu, tusiwabague, tushirikiane nao. Lakini pia vile ni waase wale wenzetu wenye kipato, wenye maofisi, wenye makampuni, kuwapa kipaumbele walemavu wao na kufuata sheria ya kuajiri walau mmoja ili kuwakomboa na wao katika kiuchumi zaidi.
Lakini tunaona hata serikali pia haijawaacha nyuma, imekuwa ikiwashika mkono. Hasa tunaona serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeona jinsi ambavyo wamekuwa wakiwashika mkono. Unamwona ni rais wa namna gani kwenye upande wa watu wenye ulemavu?
Mama yetu, kipenzi chetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rais pekee ambaye ameonyesha mapenzi na mahaba ya dhati kwa watu wenye ulemavu. Naomba tu kwamba asirudi nyuma, aendelee pia. Lakini mfano wa kwake yeye ya kuwapenda na kuwapa kipaumbele walemavu ikawe chachu kwa sisi wengine pia, tukawapende na tuwape kipaumbele walemavu. Tunampenda sana rais wetu mpendwa, tunawapenda sana walemavu.